Furaha yetu ni kwamba sasa hivi tunaenda kunenepa, kwa sababu mwanzo nilikuwa nina vipele vingi, lakini baada ya kuchukua tu kombe hili vipele, harahara, muwasho vyote vimeniishia. Sasa hivi ina maana tuna timu nzuri na tumejipanga zaidi na zaidi kwenda kuona nini tunaenda kufanya.
Nyumbani tayari mmemaliza, sasa hivi mnaelekea kwa Afrika, labda pengine mpango wenu na raha yenu ya mashabiki ni kulitaka lile kombe baada ya kufanikiwa kutinga katika nusu finali.
Sisi kwanza wachezaji wenyewe ni kimbelembele chao. Uongozi ulishawaambia kwamba wachezaji wahakikishe tunaingia makundi tu. Habari za kufika hadi robo finali ni kielele cha wachezaji. Wamefanikiwa kuingia robo finali, sio sisi. Wameingia tena nusu finali, sio sisi. Na wanakoelekea naona kama wanaenda kulichukua na kombe lenyewe. Sasa hii kidogo inatuchanganya. Lakini ni kielele tu cha wachezaji. Waliambiwa waishie tu kwenye makundi, wahakikishe timu inaingia makundi. Baada ya makundi mambo mengine yaendelee.
Mechi ya leo kwa ujumla, pengine ulivyoitazama kikosi cha Yanga, morali yake na mashabiki ambao ulijaza uwanja, pengine ulichokitazama na kuna kitu ambacho kimekupa raha zaidi kwenye mechi ya leo?
Raha niliyoipata ni kwamba kwanza mashabiki walikuwa wengi zaidi. Wamekuja kuangalia kikosi cha mabingwa, wamekuja kuangalia watu ambao wanaojua mpira, wanaojua nini wanachofanya. Unajua hata juzi Marumo Gallants wenyewe pia walichanganyikiwa, kwa sababu hadi sasa hivi wameenda kutoa malalamiko kule CAF kwamba Yanga imechezesha timu mbili baada ya kuondoa wachezaji wanne kwa mpigo kwa haraka haraka na kuingiza tena wengine wanne. Wale wameona kama timu mbili tofauti zimecheza hapa. Kwa hiyo tuna timu ambayo ukimtoa huyu ndugu zetu, unajua ukimtoa Chama umemaliza, eh? Na watakupiga wakuue. Kwa hiyo ukiwa kocha wa Kolo hakikisha Chama hatoki. Huo ndio mpango wao, na nafikiri kwenye mkataba imeandikwa hiyo. Ukitoa Chama basi unapasuka.
Magoli mawili ya Mudathir Yahya hii leo yamehitimisha, lakini pia yamewapa ubingwa zaidi baada ya kufunga katika mechi ya leo. Pengine kiwango chake na namna ambavyo mlimsajili, mnamtabiriaje?
Kwanza Mudathir alikuwa anaitaka sana Yanga. Alafu kingine Mudathir sasa ndio tunaweza tukamwambia tukasema kwamba Watanzania watambue ndio Zanzibar Finest. Kwa hiyo hakuna tena Zanzibar Finest mwingine zaidi ya Mudathir Yahya Abbas Mboto.
Sio yule tena, sio yule Feitoto Faisal.
Eh? Nani? Ili upate kuona kiwango cha Faisal awe anacheza. Faisal hachezi sasa. Faisal sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri lakini hachezi. Anayecheza tunayemuona usoni, wanasemaga fimbo ya karibu ndio inayoua nyoka. Kwa hiyo fimbo yetu ya karibu Mudathir Yahya Abbas Mboto.
Unaamini katika matokeo ya leo na ubingwa huu unawapa chachu gani wachezaji na mashabiki kuelekea katika mechi ya kimataifa dhidi ya Marumo Gallants?
Marumo Gallants ni timu nzuri kama nilivyosema, ni timu nzuri, wanajua jinsi gani ya kufanya, lakini ukumbuke kwamba walipokuja Marumo hawajacheza mchezo wa kuzuia. Wao wenyewe pia walikuwa wanahitaji ushindi. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba pale wameshamaliza. Kwa hiyo tunaenda kwenye omega, kuna alfa na omega. Wameanza alfa, tunaenda kumalizia omega. Sisi mpaka sasa tunaamini kwamba Marumo ndo anaongoza goli 4-0. Kwa hiyo tukienda pale tunaenda kucheza ili turudishe kwanza yale magoli 4. Kwa hiyo wasipoangalia tunaweza tukawafunga kwanza 4 ili tupate kuwa sawa kwa sawa. Yaani mpaka sasa vichwa vyetu vimejijenga kwamba Marumo ndo anaongoza yeye. Tunaenda kupambana kuzirudisha then tuongeze.
Makombe yote mikononi mwenu.
Yote tunayataka.
Mboto, ni mechi gani ambazo kwa kweli msimu huu umeziona zilikuwa tough sana kwa timu yako?
Mechi ni mechi Mura. Mechi zote ni ngumu, lakini mechi ya EF ilikuwa ngumu zaidi kule Mbeya.
Ile ya kumfungua goli moja.
Tukafungwa kule goli 2 nafikiri, 2-1 kitu kama hicho.
Mbili moja, mbili moja, mbili moja.
Tulipofungwa ile wale EF ni timu hasa. Ni timu kweli yani.
Hii mlokufa mjini mbili.
Wapi?
Mlikufa mjini mbili.
Hii mlokufa mjini mbili na wenzenu.
Tarehe 16.
Na wale Makolo? Wale sasa kuna mpira.
Haikuwa tough ile.
Haikuwa tafu. Kuna mpira pale.
Yaani mechi na Simba haikuwa tough.
Kolo sema bwana. Makolo hawajawa na timu nzuri, hawajawa na nani, wametufunga tu. Unajua wanapocheza wale kuna kuwaga na ujanja ujanja. Ndugu zetu unajua ni wepesi kuchinja paka, ni wepesi kukata, kuchoma moto uwanjani, ni wepesi kufanya kila wanachoweza. Kwa hiyo wanapotufunga hata usishangae. Kolo hawana timu, na wala mimi kile hakijaniuma kufungwa goli 2 hakijawahi kuniuma na sijawahi kusikitika kwa sababu nimefungwa na Kolo ambaye hajui kitu. Ni sawa sawa na mwanangu alipiga ngumi ya pua, damu zinitoke afu niseme da, yani niiweke kwenye makundi ya mapambano niliyowahi kupigwa na kuumizwa.
Kwa wale watoto wenu
Wale ni wanetu sisi, watoto wetu. Kolos.
umepoa.
Wanasema Yanga mpewa kwenu.